Hebana, ndio tunaendelea na simulizi yetu nzuri kweli kweli, Dhoruba Ndani ya Kasri la Mfalme, tukiwa tuko sehemu ya 5 hii hapa, na tulikuwa tumeishia hapo. Nakumbuka ni wakati mfalme alipokuwa anaongea na kijana Roni akimuuliza ana ndoto gani atakapokuwa mkubwa. Baada ya kijana kuelezea kwamba angependa kuwa askari, kuwalinda na kuwatumikia watu na kuhakikisha kwamba ana maisha mazuri, mfalme akamwambia kwamba ukiwa askari huwezi kufanya yote hayo, labda tu ukiwa kiongozi ndio unaweza kufanya yote, na ukiwa unatumia watu pia. Akamuuliza, basi ukiwa mfalme utafanya jambo gani? Dogo akaelezea vizuri kabisa pale. Na mwishoni kabisa mfalme akiwa anainuka alimwambia yule mzee Ponje kwamba nafikiri kwamba nitabadilisha mawazo yangu kuhusiana na mrithi wangu, yani atakayerithi kiti cha mfalme. Kivipi mtukufu mfalme, sijakuelewa? Mzee Ponje aliuliza, lakini mfalme Mobu alimpita bila hata kujibu chochote. Mzee huyo alibaki akiwa nje ya panda tu akitafakari kauli ya mfalme huyo. Kilichoendelea basi ndani ya sehemu hapa ya 5 tutajua. Mtunzi akiwa ni Bwana Elia Ngwaeje anayepatikana kwa WhatsApp nambari 0626 363 334. Mimi ni director weni, tucheki WhatsApp au upige kupitia 0677 062 012. Simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa ndani ya SMX hapo, msimu wa kwanza na wa pili inapatikana yote sasa hivi. Lakini pia utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Lakini nakumbusha pia subscribe channel yetu inayoenda kwa jina la Simulizi Fupi, ambako huko ukiipata simulizi basi jua kwamba inaipata mwanzo mpaka mwisho inaga kusubiri. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Mimi director wenu. Mfalme Mobu baada ya kutoka kuzungumza na Roni kwenye ngazi za baraza kuu la mfalme inayoelekea bustanini, anaenda kwenye chumba chake cha kujisomea ambacho kwa sasa hivi ilikuwa ni ofisi, ili kukutana na waziri mkuu Gobu kwa mazungumzo ya dharura wakiwa kwa wawili tu. Mtukufu mfalme, kuna tatizo. Tatizo gani? Njaa imeanza katika nchi. Njaa inaanzaje wakati ni wakati wa mavuno huu na watu wameshavuna mazao yao na chakula na biashara? Ni jambo la kustajabisha pia, lakini inaonekana kwamba watu baada ya kuvuna mazao yao wengi wanawauzia tu wafanyabiashara na kubaki hawana kitu kabisa yani. Wafanyabiashara gani ambao wametokea wapi wa kumaliza chakula cha wananchi? Mbona hawakuwahi kuwepo kwenye nchi hata kabla ya utawala wangu? Tangu wakati wa baba? Asijaelewa mimi mwenyewe mtukufu mfalme. Ila mfanyabiashara Chowato, kuna kitu ambacho amenishauri kama utakubaliana nacho kitakuwa na manufaa makubwa sana katika nchi. Kitu gani? Anahitaji tu apewe bonde la Sinamu, lile bonde kubwa kabisa la mashariki mwa nchi, ili awekeze katika kilimo cha muda mfupi, azalishe chakula na kuwasaidia watu kipato kwa urahisi na kupunguza uwezekano wa balaa la njaa kutokea katika nchi tena. Analitaka bonde la Sinamu, bonde linalotumiwa na wananchi wengi maskini kujipatia riziki zao za kila siku, alafu apewe yeye mtu mmoja. Inawezekanaje hiyo? Siwezi kabisa kufanya jambo kama hilo. Siwezi kufanya jambo kama hilo kwa wananchi wangu. Siwezi kabisa, haitoka itokee. Lakini mtukufu mfalme, ni heri apewe tu azalishe chakula, maana watakaofaidika ni hao hao wananchi maskini kwa kupata chakula kwa bei nafuu sana, tofauti na hali ilivyo kwa sasa hivi. Siwezi kufanya kitu kama hicho, waziri mkuu. Itisha kikao cha baraza la mawaziri na wakuu wa majimbo haraka nipate undani wa taarifa hizi. Sawa mtukufu mfalme. Waziri mkuu Mzee Gobu aliitika kiinamisha kichwa chake na kutoka taratibu ndani ya kasri la mfalme Mobu akiwa amenywea baada ya jambo alilokuwa amelipeleka mbele ya mfalme kupingwa. Wakati huo ndani ya sebule ya mfalme upande wa nyuma kwenye korido, mwana mfalme Josu alikuwa na upanga wa kweli kabisa mkononi mwake akifanya mazoezi peke yake bila mwalimu safari hii. Ambaye pia alikuwa ni mjomba wake. Alikuwa akifanya mazoezi magumu kweli kweli yaliyokuwa yanachanganyika na hasira ndani yake kutokana na kushindwa kwenye pambano dhidi ya Ron, jambo ambalo hakutaka kabisa kukubaliana nalo kirahisi namna hiyo. Yaani hakutaka kubali kuwa ameshindwa, na ndivyo hivyo hivyo. Na wakati huo huo mwana mfalme Taso alikuwa akikatiza njia hiyo hiyo alipomwona kakake huyo kwa mama mwingine, akaona kwamba mfuate ili apate cha kumuudhi tu kwa makusudi yani. Na kuona shujaa unafanya mazoezi ya kutisha hapo. Taso alimwambia ndugu yake kwa kumkejeli tu huku akikaa kwenye ukuta wa korido hiyo iliyopo gorofani, lakini Josu hakumjibu kitu, alimtizama tu kwa hasira na kuendelea mazoezi yake. Taso akacheka sana na kuendelea kuongea. Ulipaswa kupambana kama shujaa na sio kilegevu namna ile. Ungetumia nguvu kama uliotumia sasa hivi, basi tungekuwa tunaongelea mengine sasa hivi. Tunamwongelea Josu shujaa na sio Josu mlenda mlenda, tuna mtoto wa mama tu unapigwa pigwa tu kirahisi, yani kiasi kile.
Yaani unasalimu amri mbele ya yule maskini kabisa na mtumwa, alafu wewe ndio mtoto wa kwanza kabisa kwenye familia yetu. Yaani bora mimi tu ningelikuwa wa kwanza hadi kuzaliwa. Taso aliongea maneno yaliyomuudhi sana Josu ambaye alisitisha mazoezi yake na kumgeukia ndugu yake huyo kwa hasira kweli kweli huku akiutupa upanga wake chini. Hakuishia tu hapo, akamfuata ndugu yake huyo na kumvaa mzima mzima tu kwa hasira na kumwangusha chini na kumkaba shingoni kwa mikono yake. Unasemaje wewe? Aliuliza huku akiwa amembananisha chini huku akiwa amemkaba shingoni kisawasawa. Josu, unaniua, niache, nisaidieni jamani. Taso alipiga mayowe tu akiwa anakosa pumzi kutokana na kabali ambayo alikuwa amepigwa na ndugu yake huyo mwenye hasira kali kweli kweli. Wajakazi wakaona na kuwakimbilia watoto hao wa kiume wa mfalme kujaribu kuwagombeleza wakati wakiwa wanamchomoa Josu juu ya mwenzake, lakini wakashindwa kumtoa kijana huyo aliyejawa na hasira kweli kweli akimkaba ndugu yake ambaye alibaki akirusharusha tu miguu yake akitaka kukata roho. Upande mwingine kijana Roni alibaki akiwa amekaa mwenyewe tu kwenye ngazi za baraza kuu la jumba la mfalme akimtazama mandhari mazuri ya kuvutia bustani ya mfalme kule chini, wakati mfalme Mobu alipomwacha kwa ajili ya kwenda kuzungumza na waziri mkuu Mzee Gobu. Kwa mbali Malkia Zena alikuwa amesimama akishuhudia yote hayo yaliyokuwa yakiendelea kati ya Romi na mfalme Mobu kabla hajaondoka. Unatazama nini malkia wangu? Mjakazi wake Eda alimuuliza alipomkuta bosi wake huyo akiwa amesimama tu huku wote wawili wakiwa hawana habari kabisa kinachoendelea ndani humo kwa muda huo. Anatazama kinachoendelea, jinsi ukaribu wa mfalme unavyozidi ukaribu hata watoto wake mwenyewe. Ni kweli ni jambo la kuwa makini nalo sana kwa sasa Malkia. Unajua cha kufanya nini sasa? Nini malkia wangu? Ni kuhakikisha kwamba kijana anaondoka tu humu ndani kwa sasa kabla mambo hayajaharibika. Ni kweli, maana adui yetu mkuu ni Malkia Shaila kwa sasa, ila naona huyu sasa hivi atakuwa ni adui yetu mkuu zaidi. Eda aliongea na Malkia Zena akatikisa kichwa huku akila ndizi kukubaliana alichokuwa nakisema. Wakati huo Roni wa miaka 8 akiwa amekaa peke yake ametulia tu kama kawaida. Msichana Sasha mwenye miaka 6 yake aliyekuwa akimsaka Roni kwa muda mrefu alimuona na kusogea taratibu kabisa amfuata kakae pale pale akiwa na mdoli wake aliyekuwa amemshika mkononi kwa muda wote. Nafikiri hapa hapa ndipo pa kuanzia mchezo wetu hapa. Malkia Zena aliongea akiwa anamaliza kula ndizi, akabaki akiwa anaminyaminya tu maganda ya ndizi ile akimtizama binti mfalme Sasha aliyekuwa anashuka kwenye ngazi kwenda kumfuata Roni pale alipokaa. Umewaza nini malkia wangu? Eda naye aligeuza macho yake kumtazama Sasha akitamani kujua mpango uliomjia malkia muda huo ili yeye kama mtekelezaji na mtendaji wa mipango hiyo aukamilishe mara moja. Akisha Sasha kabla hajamfikia yule Roni pale analikanyaga hili ganda la ndizi bila mtu yote kuona. Malkia Zena alimpa Eda ganda la ndizi mkononi. Saa mtukufu Malkia. Eda alipokea ganda la ndizi kutoka mkononi mwa Malkia Zena ambaye aliondoka taratibu akimwachia kazi mjakazi wake huyo aitekeleze upesi sana. Eda alimfuata msichana Sasha nyuma nyuma taratibu kabisa huku akiangalia kushoto na kulia kama kuna mtu yote ambaye alikuwa anamuona. Alipomkaribia akamtupia ganda la ndizi chini kwa mbele ya msichana huyo aliyekuwa anateremka kwenye ngazi hizo kwa hatua moja moja kwa umakini mkubwa sana. Roni alisikia kiitwa nyuma yake akiwa amekaa kwenye ngazi hizo. Alivyogeuza uso wake taratibu, alimtazama msichana Sasha aliyekuwa na mdori wake mkononi kwa kitabasamu. Sasha, angalia chini! Roni alimpa tahadhari msichana huyo baada ya kuona ganda la ndizi mguuni mwake ambalo Sasha hakuliona, ambalo lingeweza kumsababishia teleze, lakini Sasha hakutazama chini. Akiwa na mdoli wake mkononi, alikanyaga ganda hilo la ndizi kwa mguu wake wa kulia, akateleza na kuanguka mzima mzima kwenye ngazi. Hakuishia kuanguka tu, aliporomoka moja kwa moja akielekea chini alipo Roni, naye akiporomoka naye kwenye ngazi hizo ndefu kweli kweli zinazoelekea chini bustanini, akitaka kumuwahi asifike chini. Malkia Zena akiwa na mjakazi wake Eda wakitembea huku akiwa anaongea bila kujua kinachoendelea ndani. Mjakazi mmoja anawakimbilia mbio mbio na akiwa na hema. Mtukufu Malkia, kuna nini? Vipi? Mbona mbio mbio mpaka unataka kumgonga Malkia? Malkia Zena na Eda walimuuliza wanadau wa kazi. Taso mtukufu. Taso mtukufu Malkia. Amefanya nini Taso mwanangu? Njooni muone. Aliwaambia akiwa anakimbia mbio mbio. Malkia Zena naye akiwa ameshikilia gauni lake refu la kimalikia akaanza kutoka mbio mbio yeye na mjakazi wake Eda. Karibia anguke kwa ajili tu ya kuwahi kuangalia mtoto wake Taso amepatwa na nini. Wajakazi wanajaribu kumtoa mwana mfalme Josu juu ya ndugu yake Taso bila mafanikio. Bado Taso yupo chini akiwa amebananishwa na kukabwa ipasavyo na ndugu yake huyo, huku akirusharusha tu miguu. Na wakati huo Malkia Shaila alishuhudia tukio hilo na kuja kujaribu kuingilia ugomvi huo mzito. Josu, Josu, hebu mwache mwenzako, mwache. Shaila alimshika mkono wake akijaribu kumtoa juu ya mwenzake aliyemlaza chali na kumkaba ipasavyo. Mama, nitamuua huyu, nitamuua, niacheni. Josu aliyekuwa amejawa na hasira kifuani akiwa na hema akajibu akiwa anaendelea kumkaba Taso ambaye sasa alianza kukosa pumzi. Taso mwanangu, ui! Malkia Zena alitoka mbio mbio na maskari wakawa wakija nyuma yake baada ya kuhisi kwamba kuna tatizo ndani. Akafika kwa kijana Josu na kumvamia, akaanza kumtandika kijana huyo kwa makonde mgongoni ili amwachie mtoto wake Taso. Utaniumizia mwanangu wewe Zena, hebu tafadhali tutaonana wabaya eh. Mwambie mwanao mwachie mwanangu, asiniumizie mwanangu. Zena alimwambia. Sasa ugomvi huo ulikuwa ni wa watoto ukahamia mpaka kwa mazao, wakati wa maskari wakimshika Josu na kumchoma juu ya kifua cha mwenzake na kumshika Josu mkono wa kulia na kushoto akiwa na hema kwa hasira kweli kweli. Macho yamebadilika, amekuwa ni mekundu sana. Taso alibaki akikohoa tu kikohozi mfululizo pale chini huku akiwa amejishika shingoni akiugulia tu maumivu ya kabali ya ndugu yake huyo, huku akiwa bado amelala pale chini. Mama yake alimkimbilia haraka haraka pale chini. Vipi, uko sawa mwanangu? Alimuuliza huku akimtazama tazama. Shingo mama, Taso alijibu kwa kugeuka. Mbebeni mpelekeni chumba cha mwiteni daktari. Malkia Sheila aliwaambia wajakazi wamchukue Taso mtoto wa Malkia Zena pale chini, wakaja na kumbeba taratibu, na ndipo Malkia Zena alipoinuka kwa hasira na kumfuata Malkia Sheila na kijana wake Josu. Lakini akiwa amemkusudia Josu amtandike makofi, ila Malkia Sheila akauwai mkono wa mwanamke huyo usije ukamgusa mtoto wake. Niache nimfundishe adabu kijana wako, kama wewe huwezi kabisa kumfundisha, mpumbavu sana huyo. Yaani anayetaka kuniulia mtoto wangu kwa makusudi kabisa, wakati mimi mama yake nikiwa niko hai na shuhudia. Huwezi kumgusa mtoto wangu hata siku moja Zaina. Yaani ni vyema ukaenda kumuuliza kwanza mtoto wako amefanya nini mwanangu mpaka akasababisha hasira zake zipande kiasi hiki. Malkia Sheila alimjibu Zaina huku akiwa ameshikilia mkono wa mwanamke huyo uliokuwa ukitetemeka tetemeka tu kutokana na hasira. Nini kinaendelea hapa? Mfalme Mobu aliuliza akiwa amefuatana na waziri mkuu Mzee Gobu baada ya kuitwa walipokuwa wakiongea. Josu anataka kuniulia mwanangu mume wangu mfalme. Malkia Zaina aliangua kilio kikali baada ya kumwona Mfalme Mobu akiwa anakuja. Walikuwa wanacheza tu kama watoto na Taso alionekana kwamba kuna jambo baya ambalo limuuzi mwenzake mpaka kasirika na kumpiga mwenzake. Wala sio jambo kubwa sana, ni utoto tu jamani. Mkamateni Josu na mkamfunge. Mfalme Mobu aliwaagiza askari. Sawa mtukufu mfalme. Askari waliitikia amri na kumshika Josu mkono wa kulia na wa kushoto. Subiri, subiri kwanza. Mnataka mkamfunge mwanangu wapi? Yaani ni vyema kama mngemsikiliza kwanza. Usitoe hukumu kwa kuangalia upande mmoja tu, mume wangu mfalme, tafadhali sana. Malkia Sheila aliongea kwa kuwazuia askari wasimchukue mtoto wake huyo. Nimesema hivi, mchukueni huyo mkamfungie asipewe chakula siku nzima ya leo. Mfalme alitoa amri hiyo kwa mara ya pili, ikapokelewa na askari hao ambao waliitika tu na kumshika mwana mfalme Josu kwa nguvu dhidi ya mama yake ambaye alikuwa akiwazuia asiondoke naye. Walimchukua na kuondoka naye kama mtuhumiwa kwa ajili ya kwenda kumfungia kama amri ya mfalme inavyosema. Mwachie mwanangu, bado ni mtoto tu, usimfungie mume wangu, ni mtoto wetu jamani, usimfanyie hivyo. Malkia Shaila alilia akiwa anambembeleza mumewe mfalme ambaye wala hakumsikiliza. Ndio kwanza aligeuka akiliweka joho lake la kifarume sawa akielekea sebuleni. Askari walimchukua Josu na kumpeleka mpaka kwenye chumba kimoja chenye giza totoro kweli kweli na kisicho na dirisha hata moja, kikiwa kina matundu madogo tu ya kupitisha hewa. Walimuingiza humo na kumfungia kwa kufuli kubwa kweli kweli kwa nje, ikiwa ni adhabu pamoja na kunyimwa chakula siku nzima. Mama yake aliyekuwa akiwafuata nyuma nyuma alifika kwenye chumba hicho na kuanza kugonga akiwasia askari wamfungulie mtoto wake, lakini askari wote walibaki kimya wakitii amri ya mfalme tu na sio mtu mwingine yoyote ule. Pumbavu. Upande wa pili, Roni anajaribu kumwahi msichana Sasha ambaye anabilingika tu kwenye ngazi kuelekea chini baada ya kuteleza kukanyaga ganda la ndizi, na anafanikiwa kumwahi msichana huyo na kumshika sija kaenda chini. Mdoli wangu, Sasha analia akimtazama mdoli wake anayempenda ambaye aliendelea kuporomoka tu kwenda chini, na Roni kwa akili za utoto na kutokana na kuguswa na kilio cha Sasha anamwachia msichana huyo pale chini na kuanza kushuka kuwahi mdoli wake unaoporomoka naye, huku Sasha naye aliyebaki anang'ang'ania tu naye anaporomoka tena kwenye ngazi. Wote wanaporomoka, Roni, Sasha na mdoli.
Roni anafanikiwa kupata mdoli wa Sasha na kumwokoa, na huku akiwa amejishikilia kwenye nguzo tu, akiwa anajua kwamba amemwacha Sasha juu akiwa salama, lakini anapotazama na mkuta Sasha akiwa anabilingika chini mpaka akatumbukia kwenye bwawa la samaki la mfalme. Sasha! Roni aliita kwa sauti kali wakati wa askari kadhaa walimuona msichana huyu akiwa anadumbukia kwenye bwawa hilo la maji la samaki lenye kina kirefu na tope jingi, wakawa wanakimbilia haraka haraka kwenda kujaribu kumwokoa. Roni alibaki amesimama duaa tu akikosa cha kufanya baada ya kushuhudia msichana Sasha binti mfalme akiporomoka kwenye ngazi na kutumbukia kwenye bwawa la samaki la mfalme lenye kina kirefu, na askari wakawa wanahangaika kumtafuta tu msichana huyo mdogo kwenye maji ambaye hajui hata kuogelea. Roni naye akaanza kushuka kwenye ngazi haraka haraka kuelekea chini kujaribu naye kutoa msaada kwa msichana Sasha ambaye hata hakuonekana. Mjakazi mmojawapo miongoni mwa wajakazi wa Malkia Shaila walio chini ya mjakazi mkuu Vati alikimbia kwenda kumpa taarifa Malkia Shaila ambaye hakuwepo ndani ya kasri. Alikuwa kule mbali kwenye chumba cha adhabu alichokuwa amefungia mtoto wake mwana mfalme Jose. Kwa bahati akakutana na mjakazi Vati ambaye naye alikuwa kwenye hekaheka ya kumtafuta binti mfalme Sasha ambaye yupo chini ya uangalizi wake. Kulikoni, mbona mbio mbio wewe binti mfalme Sasha umemwona wapi? Vati alimuuliza. Binti mfalme Sasha amepatwa na matatizo. Matatizo gani tena? Ametumbukia kwenye maji ya bwawa la samaki la mfalme. Toba toba, nitamwambia nini mimi mtukufu Malkia? Vati aliongea akikimbia mbio mbio akifuatana na mjakazi huyo wa chini yake yeye kuelekea katika eneo la tukio. Na njiani walikutana na Malkia Zeina ambaye alikuwa wala hajui kinachoendelea. Akawasimamisha wajakazi hao kwa kuwaita, lakini hawakusimama kwa sababu hawakumsikiliza. Akili zao zote zilikuwa mbali sana. Walimpita mbio mbio bila hata kuwaona. Kuna nini tena? Malkia Shaila alijiuliza, naye akawafuata wajakazi wake hao, huku askari nao wakiwa kwenye hekaheka ndani ya kasri la mfalme Mobu ambaye naye alikuwa juu akichungulia dirishani kujaribu kutazama kinachoendelea chini. Malkia Shaila alipofika bustanini kwenye bwawa la samaki la mfalme akakuta askari wamezunguka tu, akapita katikati yao wakapishana, na ndipo alipomkuta mjakazi wake Vati akiwa amebeba binti yake Sasha ambaye alikuwa amemfunika macho yake kwa mikono yake ambayo ilikuwa imelegea ikiwa imelowa na maji. Mtukufu Malkia, Vati aliongea kumkabidhi Malkia Shaila mtoto wake mikononi. Binti yangu amepatwa na nini? Malkia Shaila aliuliza huku akimpokea binti yake Sasha mikononi. Ametumbukia kwenye bwawa la maji baada ya kuporomoka kutoka juu kwenye ngazi. Inaonekana alisukumwa na mtu, maana haiwezekani tu akaporomoka mwenyewe. Askari mmoja aliongea. Nani yule ambaye alimsukuma binti yangu? Malkia Sasha aliuliza kwa hasira kweli kweli, huku akiwa ameshikwa na hasira iliyochanganyika na kukiwa na kilio. Ni yule Lomi ndiye ambaye alikuwa na binti mfalme Sasha kule juu, niliwaona kabisa, yeye itakuwa ndiye ambaye aliyemsukuma. Yule mjakazi mdogo wa Malkia Shaila aliongea, na wakati huo Roni alikuwa akija mbio mbio kujaribu kutoa msaada na yeye. Sasha, Sasha! Roni aliita huku akiwa na hema tu na kujipenyeza katikati ya watu wengi wakiwepo askari, na ndipo alipofika moja kwa moja katikati ya mkusanyiko huo mdogo na kumkuta Sasha akiwa amebeba mkononi mama yake ambaye alimtizama Roni kwa macho makali sana, tena yakiwa ni mekundu kweli kweli. Ulitaka kumua binti yako kwa lengo gani? Hapana, sijamuua Sasha mimi mtukufu Malkia. Ameanguka tu kwa kuteleza bahati mbaya. Ulikuwa unafanana huko juu kama sio mbinu ya kumuumiza na kumuua kabisa? Hapana, alinifuata tu mimi, sikumuita wala sina lengo hilo Malkia. Romi alijitetea huku akiwa anarudi kinyume nyume tu, wakati Malkia huyo alikuwa amembeba binti yake mkononi, alikuwa akimfuata huku akiwa amejawa na hasira kweli kweli, na askari walimshika kijana Romi mikono asiondoke wakati Malkia akimsogelea. Tangu uingie ndani ya hili kasri, yani dhoruba tupu unazosababisha mtoto uliyejawa na laana wewe. Vizazi vyako vyote na ukoo wako wote wa kimaskini, mpumbavu, mshenzi, katili kabisa wewe. Malkia Sheila alimtandika Romi vibao vya kutosha usoni visivyo na idadi, kisha akaagiza kijana huyo atolewe ndani ya kasri akafungwa gerezani. Askari wakatii amri ya Malkia Sheila na kumbeba Roni juu juu kama muhalifu, wakampakiza kwenye gari la farasi na kuondoka naye kutoka nje ya kasri, wakimpeleka kwenye gereza maalumu la wafungwa wa mfalme. Wakati huo huo, mfalme Mobu naye akiwa anashuka chini akiwa amefuatana na mzee Ponja, mwangalizi mkuu wa kasri zima la mfalme. Nini kinaendelea hapa? Aliuliza. Ni binti yako Sasha alitaka kuuawa, Malkia Shaila alimwambia. Sasha kuuawa na nani tena? Taka Loni, yule mtu mtumwa na mfugo ndani ya kasri. Yaani mpaka nataka nimalizie watoto wangu mimi.
ili siku moja lengo lake analolitaka litimie. Malkia Sheila alimjibu mumewe huyo huku akiondoka na msaidizi wake kumpeleka binti mfalme Sasha kwa matibabu akapate matibabu ya haraka. Mfalme akabaki anatazama tu akiwa amesimama na mzee Ponja, maana alinyimwa hata kumshika binti yake mikononi. Siamini kama hizi habari ni za kweli, mfalme alimwambia mzee Ponja. Lakini jifunze kuiamini familia yako mtukufu mfalme kabla hujaamini mtu wa nje. Mzee Ponja alimshauri mfalme Mobu ambaye alibaki akizikuna tu ndevu zake kidevuni akiwa njia panda asijue cha kufanya kutokana na mambo ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya kasri lake la kifalme. Nje ya kasri na mambo yanayoendelea ndani ya kasri la mfalme Mobu, upande mwingine waziri mkuu Gobu akiwa na msafara wake wa magari ya farasi na askari wanaokuwa na mlinda na msaidizi wake, anafika mbele ya jumba moja kubwa la tajiri mzee Chowato. Anashuka kwenye gari lake la farasi na askari wake walinzi, anapokelewa na mke mmojawapo wa wake saba wa tajiri huyo na kukaribishwa mpaka ndani, lakini askari wake walinzi hawaingii ndani, wanaishia nje tu. Waziri Mkuu Gobu anakaa kwenye kiti akimkuta mzee huyo tajiri akiwa amezungukwa na wake zake sita wakimkandakanda tu wakati amekaa kwenye kochi kubwa sebuleni. Karibu sana Gobu, nilitegemea tu kwamba utapita moja kwa moja mpaka kwangu. Mzee Chowato bwana alimwambia. Wakati huo waziri mkuu mzee Gobu alikaribishwa glasi ya mvinyo na kuipokea, akaishusha kwanza kinywani kabla ya kuanza mazungumzo na mfanyabiashara huyo na tajiri mkubwa kwelikweli ndani ya nchi ya Bondo, akiwa ni tajiri wa kwanza mwenye ushawishi mkubwa sana. Nimejaribu kuzungumza naye lakini imeshindikana kabisa, amenikatalia kabisa yani. Mzee Gobu aliongea wakati huo mzee Chowato akiwa amesimama. Gobu, Gobu, kijana tu na kushinda wewe kweli uliyekula chumvi nyingi. Mimi ninachotaka ni ile tu ardhi, tukiipata tu na kufanikiwa kwenye mpango wetu basi na uhakika kwamba suala la wewe kuwa mfalme litakuwa rahisi sana, kwa sababu nitakuwa na nguvu sana ya kumpindua yule kijana kwenye kiti chake. Au umeghairi nia yako ya kutaka kuwa mtawala eh? Unataka bado tu uwe utumwe tu na kijana mdogo kama yule? Mzee Chowato alimwambia mzee Gobu akiwa anatembea tembea. Lazima niwe mfalme. Basi changamka Gobu. Changamka, kama ulishindwa kumpindua baba yake, ukaishia kumuua tu na kuikosa tu unachokitaka, basi wakati ndo huu, mimi nipo kwa ajili yako. Nipe ardhi nami nikupe mamlaka kamili kabisa ya kuwa mtawala katika nchi hii. Mzee Chowato bwana alimwambia mzee Gobu ambaye naye alisimama na kutikisa kichwa kukubaliana na maneno tu ya huyo tajiri mfanyabiashara huyo mkubwa kweli kweli. Nataka tuipindue nchi kwanza. Tumpindue haraka iwezekanavyo Mobu kwenye utawala wake kwanza, kisha nitakupa zawadi ya nusu ya ardhi ya nchi ya Bondo tukishafanikisha hilo Chowato. Basi niache mimi. We panga watu wako na mimi napanga watu wangu. Kazi lazima ifanyike upesi siku ya kesho. Mzee Chowato alimwambia waziri mkuu Gobu huku wakipeana mikono na kutabasamu. Hayo ndo mambo ya dhoruba bwana. Waziri mkuu anataka kiti, Joshua anataka kiti, Taso anataka kiti, Mfalme mwenyewe yupo. Noma sana. Marikia, Sheina na Zena je? Nao wanataka hicho kiti. Sasa hicho kiti bwana, mfalme anataka kumpa Roni. Nani ambaye ataibuka kwa kidedea? Sasa atakayeibuka ni baada ya kushinda dhoruba ambalo linaibuka ndani ya kasri la mfalme. Hebu tuendelee kidogo katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea zaidi. Kijana Roni wa miaka 8 akiwa na umri mdogo anafikishwa ndani ya gereza kubwa la wafungwa wa mfalme kwa amri ya Malkia Sheila kwa tuhuma za kujaribu kumuua kwa makusudi binti mfalme Sasha, jambo ambalo halikuwa la kweli. Lango kuu la chumba kimoja cha gereza linafunguliwa na kijana huyo anatupwa ndani ya chumba hicho kichafu kweli kweli kilichojaa giza kama mzigo, na kisha lango likafungwa. Roni aliyetupwa na kulala chali akainuka na kukaa kitako, huku panya tu akiwa anapita pita tu na mbu wengi wakimzungazunguka tu na manzi ndani ya chumba hicho kichafu kweli kweli sana kilicho na giza la kutosha kinachomtia hofu kijana Roni. Na muda huo huo anamwona bibi yake akija na mavazi meupe akipita kwenye lango la chuma kama kivuli bila hata kulifungua. Bibi. Roni alifurahi sana akitaka kusimama akijua kwamba bibi yake huyo mwenye mavazi meupe amekuja kwa lengo la kumtoa ndani ya chumba cha gereza. Kaa chini. Cha ajabu bibi yake alimkaribia Roni akimtaka kae chini taratibu. Bibi, nitoe hapa tafadhali, pachafu sana, panatisha sana eti. Sina uwezo wa kutoa hapa kwa sababu lazima uyapitie haya kwa ajili ya mustakabali wa maisha yako ya baadaye. Bibi yake alimjibu akisimama pembeni yake.
Sitaki bibi, naondoka na wewe mimi. Roni alianza kulia akitaka kushika nguo nyeupe ya bibi yake huyo, lakini ilikuwa ikamatiki kabisa, ilikuwa ni kama upepo tu. Huwezi kunishika Roni, mimi sina mwili kama wako kwa sasa hivi. Ila nakupa tahadhari kwamba toa taarifa kuwa kesho Mfalme Mobu anapinduliwa. Hakikisha kwamba taarifa hii imemfikia mfalme haraka kabla leo hakuja kuchwa. Bibi huyo alimsisitiza Roni huku akiondoka taratibu kabisa kwenye chumba cha gereza. Bibi, bibi, Roni alimuita bibi yake huyo, akapotea pale pale mlangoni alipokuwa amepitia. Roni akabaki amesimama tu asijue kinachoendelea. Chumbani kwa Malkia Sheila walikuwa wamemzunguka tu binti mfalme Sasha aliyekuwa amelala kitandani akiwa amepatwa na homa. Mfalme Mobu mwenyewe akiwa pembeni na mwana mfalme Josu alifunguliwa kwa msamaha wa mfalme kutoka kwenye kifungo chake cha ndani kwenye chumba cha adhabu kwa ajili tu ya mama yake mdogo na mdogo wake. Unaendeleaje mwanangu? Malkia Sheila alimuuliza binti yake akiwa amelalia kitandani. Mdoli wangu yuko wapi? Sasha aliuliza kwa ishara ya mikono tu bila kuzungumza chochote kile. Mdoli wako yupo, tumekutunzia, usijali mwanangu. Mama yake alimdanganya tu akimpapasapasa kichwani na kumbusu tu binti ambaye alianza kuchomwa sindano ya asili tu kwa ajili tu ya matibabu kutoka kwa tabibu mkuu wa familia ya mfalme. Sasha alipiga kelele akilia na mama yake akawa na kazi ya kumbembeleza pamoja na mjakazi Vatu. Wakati wa mfalme Mobu akatoka taratibu ndani ya chumba hicho akiwa na joho lake la kifalme taratibu kabisa. Alikutana na mwangalizi mkuu wa nyumba yake Mzee Ponja. Yule kijana Roni yuko wapi? Atakuwa amepelekwa kwenye gereza kuu la wafungwa kule wa mfalme. Ni kijana mdogo sana na bado hapaswi kuadhibiwa kama gaidi, nataka kwenda kumtazama. Lakini mtukufu mfalme, yule kijana ametenda kosa kubwa kweli. Alitaka kabisa kutoa uhai wa binti yako mpenzi Sasha asiyekuwa na hatia. Huoni kwamba unafanya makosa makubwa sana kumwamini kijana mgeni tu na mtumwa kama yule? Tena nasikia kwamba wazazi wake ni wahamiaji tu na sio raia wa hapa kwenye nchi yako ya Bondo. Na ndio maana nataka nikamtazame. Niandalie farasi wangu. Sawa mtukufu mfalme, neno lako liheshimiwe. Mzee Ponja aliongea na kwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya safari ya mfalme Mobu ambaye baadaye aligairisha na kurudi chumbani kwake akajifungia ndani ya chumba akitaka mtu yoyote asiingie na kuja kumsumbua mpaka usiku, akiwa na maombi maalumu kwa miungu, akiagiza bibi mchawi na mwonaji wa nchi hiyo Rezida aletwe. Bibi huyo kikongwe akaletwa mpaka ndani ya chumba cha mfalme akisindikizwa na askari, kisha wakabaki chumbani wawili tu, bibi Rezida pamoja na mfalme Mobu mpaka usiku mnene ulipoingia. Mfalme alikuwa amekaa chini sakafuni akiwa amefumba tu macho yake. Nini kinachoendelea kwenye familia yangu kwa sasa? Ni kwamba ni miungu inaniadhibu au? Mfalme alimuuliza huyo bibi ambaye alikuwa na miaka zaidi ya 100 akitembelea mti wake maalum wa kichawi. Hujaikosea miungu kwa namna yote ile, ila kinachokusababisha yote haya ni hatima, mtukufu mfalme. Naiona hatima, hatima, hatima. Una maana gani kusema ni hatima? Hatima ya mustakabali wa nchi, siku roho yako itakapokuwa imeondoka kwenye dunia hii, ndio ambayo inayopigana sasa hivi katika dunia ya pili ya roho na kusababisha mambo yote yanayotokea kwa macho unayoyaona. Mrithi wangu, mtoto wangu Josu, ninahitaji afanyiwe maombi maalum siku ya kesho. Mrithi wako? Berezida aliuliza huku akiwa anaangua kicheko kikali kweli kweli. Kwa nini unacheka? Ina maana hujui kama mtoto wangu wa kwanza Josu ndiye mrithi wangu? Hatima ndio itaamua kuhusu nani amtakiwa kwa mrithi wa kiti chako baada ya wewe kuacha mwili na kutoka roho yako na ikarudi kwa baba zako, maana ugonjwa wa babako utakurudia na wewe pia. Belezda aliongea kauli ambayo ilimfanya Mobu ageuke na kumtizama bibi huyo mchawi na mwonaji akimkazia macho kweli kweli. Na kuishia hapo, mfalme Mobu aliinuka kwa hasira kweli kweli na kuchukua upanga wake akamnyoshea nchi ya upanga bibi huyo kikongwe kweli kweli karibu kabisa na shingo yake. Nieleze kila kitu kuhusu hiyo hatima, la sivyo nitakukata shingo, maisha yako yaishie hapa hapa. Mfalme aliongea kwa hasira. Belezda akabaki akitetemeka. Usiku huo kimya kimya, kikosi cha wanajeshi 200 kinakusanyika usiku msituni kikiratibiwa na waziri mkuu Mzee Gobu na kudhaminiwa chakula na silaha kutoka kwa mfanyabiashara na tajiri mkubwa kweli kweli Mzee Chawato, tayari kwa kazi ya kuipindua serikali ya mfalme Mobu na kuitoa nchi ya Bondo. Hakikisheni mnamshika mfalme akiwa hai yeye na familia yake, na kuua kila askari mtiifu kwake, sawa? Waziri mkuu Mzee Gobu ambaye naye alikuwa amevalia kivita alitoa amri.
Sawa mkuu. Askari hao waasi na watiifu kwa waziri mkuu waliitikia kishujaa kweli kweli na kuinua silaha zao juu kwa pamoja, kisha wakaanza safari wakijigawa vikosi vinne vya askari 50 50 wakielekea kwenye kasri la mfalme Mobu kwa ajili ya mapinduzi. Wataweza kweli? Kama nasikia mtu anasema wapi? Hebu ngoja tuone bwana katika sehemu ya 6 ya simulizi hii kujua nini kiliendelea. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Elijah. Maona bana. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix na channel mpya Simulizi Fupi. Lengo ni kupata burudani. Ndani ya S Mix Up sehemu ya 6 inapatikana huko. Ingia huko, kaicheck. Tukutane katika sehemu ijayo.